Jumatano ya wiki hii mtandao wa Instagram uliitaja posti ambayo ndio posti iliyokuwa inaongoza kwa likes kwa siku hiyo ya Jumatano katika mtandao huu wa Instagram. Na posti hii by the way ni ya mtoto ambaye amefanana na Rihanna. Mtoto huyu by the way ilikuwa ni siku ya birthday yake ambapo mama yake aliweza kumposti kwenye peji yake, na katika posti ile basi watu wengi walikuwa wakimtag sana Rihanna. So Rihanna aliweza kuiona posti hiyo na kuweza kuichukua na kuiposti kwenye peji yake, na baada ya kuiposti ndani ya muda mfupi ikapata likes zaidi ya milioni 6. Na yeye mwenyewe kwenye posti hii aliandika caption kwamba "I almost dropped my phone how", akaweka a question mark. Sasa Rihanna baada ya kuwa tagged huko kwenye hiyo posti na kuonekana amefanana na huyu mtoto, design alipenda, that's why akaamua kuichukua na kuweza kuiposti hii picha, na imekuwa ni picha ambayo ina trend sana na kuzungumziwa social media. Mbali na wao Instagram kuweza kuitaja siku ya Jumatano kama ni posti ambayo ama ni picha ambayo imepata likes nyingi sana.
Yeah, mimi nilipoona mara ya kwanza nikahisi labda kuna zile app ambazo zinamfanya mtu kuwa mzee, labda kuwa mtoto. So nikahisi maybe kwamba kuna app nyingine imekuja ambapo inaweza kumfanya mtu kuwa na sura ya nini? Sura ya mtoto. Sikujua kwamba ni mtoto kabisa, mnajua zile, lakini baada ya kufuatilia nikatambua kwamba kumbe ni binti wa miaka 7 amefanana na Rihanna, yani mzee ukiangalia kama vile mtoto wake. Na mwenyewe alivyoiona alisema alishtuka nusu aangushe simu yake. Umeona? So unaona kabisa ni kwa jinsi gani umefanana, na ni post ambayo kwenye ukurasa wake ina likes nyingi. Ni comments au likes? Yeah, ina
Likes nyingi na comments vile vile.
kuliko post yake yote ile. Inakimbilia sasa hivi inakimbilia milioni 7.
Yeah.
Kitu kama hicho.
Na ndo iliweka record kwa kuwa ni posti ambayo ilipata likes nyingi kwa siku ya Jumatano ya wiki hii kwenye mtandao wa Instagram.
Ile mzee watu wawili wawili. Na inasikia kwamba baada ya kumpost huyo mtoto kuna uwezekano akaanza kupata labda mashavu ya kwenye masuala ya mitindo, madili haya, maana kwa sababu unajua baadhi ya makampuni wamemuona na inawezekana kabisa mtoto huyu basi ikawa ndio tobo lake, unajua zile, na baadhi ya makampuni ya masuala ya mitindo haya wanafikiria pengine kumtumia na kuanza kupiga hela kupitia huyu mtoto.
Yeah, of course hilo liko wazi kabisa.
Yeah.
Sasa miongoni mwa watu ambao waliingia ama waliamini hiki wanachokiona ni rapper Snoop Dogg, naye kutokea nchini Marekani, ambaye yeye alihoji ni lini Rihanna kapata mtoto, kwa sababu ukimwangalia huyu mtoto anafanana kabisa na Rihanna. So Snoop alidhani pengine ni mtoto wa Rihanna, that's why akaamua kuhoji pengine ni siku gani ambayo Rihanna ameweza kupata mtoto, lakini ukweli ni kwamba huyu mtoto ana mama yake mwingine kabisa, lakini imetokea tu ameweza kufanana na Rihanna na imeweza kujulikana kwenye siku ya birthday yake, ambapo baada ya kupostiwa kwenye peji na mama yake alipata likes nyingi sana. Of course kama unavyosema ni milioni 7, zimefika likes milioni 7, comment 90,918, au sio?
Sasa unaona kabisa imeweka hiyo rekodi kwenye posti zake.
Yeah.
Hakuna post ambayo ya Rihanna imepata likes nyingi kama hiyo. Hiyo ndio post ya kwanza ambayo imepata likes nyingi kuliko post yoyote ile. Na mimi na kama nilivyosema, nilivyomuona nilihisi kwamba kuna app ambayo pengine imetumika kumfanya Rihanna kuwa mtoto mdogo. Yaani sikujua moja kwa moja kwamba ni mtoto halisi kabisa, lakini kumbe ni mtoto ambaye amefanana naye tu wawili wawili, na yeye maybe najua ana mpango wa kumuona, maybe kupiga naye picha na vitu kama hivyo.
Yeye mwenyewe Rihanna anasema alitaka kudondosha simu yake akijiuliza imekuwaje? Nafanana na mtu hivi, yani ni kama copy and paste, unaelewa zile. Sijajua wewe kama ulikutana na hii ulikuwa unaitazamaje? Share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujajiunga na familia kubwa kabisa ya SNS, make sure una subscribe hapo chini kwa ajili ya taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Before hapo nilimwona pacha wako Instagram.
Hapa changwe.
Jana.
Anyways, tutaishare hii kwenye IG alafu tutatuambia kama ni kweli mimi nafanana na huyu jamaa na vitu vingine kama hivyo, au sio bwana?
Wawili wawili duniani bwana.
You already know.
Mimi niambie nafanana na nani? Uniambie.
Tutakutafutia pacha yako soon.
So poa.